Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Leopold Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Jamhuri, Nairobi.
Today is a Monday, the day of salvation.
Leo ni Jumatatu, ni siku ya wokovu.
Before to start, we have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja. Haleluya! Wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu ni umunsi wo kuwa mbere, umunsi w'agakiza.
Leo ni Jumatatu, ni siku ya wokovu.
Niwumva ijwi ry'Imana mu mutima ntiwinangire.
Utakaposikia sauti ya Bwana ndani ya moyo wako, usikatae.
Tumaze iminsi tuvuga ku bushobozi buri mu izina rya Yesu.
Tuna siku tulikuwa tunazungumzia kuhusu uwezo uliomo ndani ya jina la Yesu Kristo.
Uyu munsi turabandanya tuvuga guhishurirwa Yesu.
Leo hii tunaenda kuzungumzia kuhusu kufunuliwa Yesu Kristo.
Guhishurirwa Yesu n'ubushobozi buri muri we.
Kufunuliwa Yesu Kristo na uwezo uliomo ndani ya Yesu Kristo.
Iyo dusomye Abefeso igice cya mbere umurongo wa mbere wa 15 kugeza 19,
Tunaposoma katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 16 na 9,
iyo duhereye ku murongo wa 15 avuga ngo nicyo gituma nanjye numvise ukwizera Umwami Yesu kuri muri mwebwe n'urukundo mukunda abera bose.
Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote.
Ndashaka kubanza kukubwira ibintu bibiri biranga uwizera by'ukuri.
Ninataka kwanza nikwambie kabisa vitu viwili vinavyomtambulisha mwenye imani.
Icya mbere, muri we hagomba ko harimo kwizera Umwami,
Ndani mwake kitu cha kwanza ni lazima awe anaamini mfalme.
kwizera Umwami Yesu.
Ni lazima awe anamwamini Yesu Kristo.
Icya kabiri, agomba kuba afite urukundo akunda abera bose,
La pili ni lazima awe na pendo anaopenda watakatifu wote.
gukunda abizera bose bagenzi be.
Ni ule upendo anaopenda watakatifu wote.
Wibuke yuko abizera twese turi abavandimwe muri Kristo Yesu.
Ukumbuke sisi wenye imani, sisi ni ndugu ndani ya Yesu Kristo.
Ku murongo wa 17 biravuga ngo
Kwenye mstari wa 17 Biblia inasema
Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo Data wa twese w'ubwenge, pardon, reka duhere ku murongo wa 13. Ntahengeshanya kubashimira Imana mbahoza mu kanwa uko nsenze, ngo Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo Data wa twese w'ubwiza ibahe umutima w'ubwenge no guhishurirwa mu kuyimenya.
16, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Icya mbere turashaka kuvuga guhishurirwa Yesu Kristo icyo bizana.
Tunataka sasa kuzungumzia unapofunuliwa Yesu Kristo inaleta matunda gani?
Icya mbere, iyo umuntu amaze guhishurirwa Kristo agira umutima w'ubwenge,
Unapomaliza kufunuliwa Yesu Kristo unapata ule moyo wa akili
so akagira guhishurirwa ku kumenya.
na anapata ile kumjua.
So iyo umuntu amaze kugira umutima w'ubwenge no guhishurirwa rero bimuzanira kumenya Imana,
Mtu anapopata sasa hiyo roho ya hekima na ufunuo inayomtambulisha kwa Mwenyezi Mungu,
ubwo amaze kumenya Imana yizera iyo ari yo.
hapo tayari ameshajua Mungu anayemwamini ni yupi.
Mbibutse ko Imana tutayiga mu ishuri,
Nikukumbusha ya kwamba Mungu huwa hatumsomi shuleni.
ahubwo Imana turayihishurirwa.
Mungu huwa tunamfunuliwa.
Tumenya Imana biciye mu kwihishurirwa.
Tunamjua Mwenyezi Mungu kupitiwa ufunuo.
Ku murongo wa 18 haravuga ngo
Katika mstari wa 18 panasema,
amaso y'imitima yanyu yihweze kugira ngo mumenye ibyo mwizigizwa no guhamagara kwayo ibyo ari byo, mumenye n'itunga ry'ubwiza bw'ishamvu ifise mu bera.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Iyo umaze guhishurirwa Yesu,
Unapomaliza sasa kufunuliwa Yesu Kristo,
Icya kabiri kibaho ni uko amaso y'umutima wawe arihweza.
ni kwamba macho ya moyo wako huwa yanatazama.
Ni ukuvuga ngo umutima wacu ufite amaso.
Ni kwamba moyo wetu una macho,
Noneho iyo amaso amaze gufunguka,
na macho yako sasa yanapofunguka,
utangira kumenya ibyo wizigizwa no guhamagara kw'Imana.
unaanza sasa kuamini lile unaloitwa kuhusu kumwamini Mwenyezi Mungu.
So umenya ibyo Imana yakwizigije.
Unatambua yale Mwenyezi Mungu aliyokuaminisha.
Urabizi ikintu gituma umuntu ashobora kujya ahantu agakora akazi,
Unajua kinachomfanya mtu aweze kwenda mahali akafanya kazi?
rimwe na rimwe nuko aba yasinye kontara.
Sometimes ni kwamba ye amekuwa amesaini mkataba,
Noneho muri iyo kontara baba bashyizemo ibyo bamwizigiza bazamukorera.
na katika ule mkataba kuna yale walioyatengeneza ili watamtimizia baada ya kusaini ile mkataba.
Noneho bakamubwira ngo ku mwisho w'ukwezi bazajya bamuhemba ayo mafaranga.
Wakamwambia kwenye ule mkataba, mwisho wa mwezi tutakulipa kiasi fulani cha pesa.
Ibyo rero nibyo twita motivation or motivation.
Hiyo sasa ndo tunasema ni motivation.
So iyo motivation umuntu aba afise,
Sasa hiyo motivation mtu alionayo
burya niyo ituma n'iyo imvura yazindutse igwa abyuka, ariko saa moya akaba yageze ku kazi.
ndio hiyo hiyo motivation inayoifanya hata asubuhi mvua ikiamka inanyesha nyingi, wewe unapita kwenye ile mvua unaenda kazini.
Burya si uko akunda akazi, ahubwo n'ibyo azakurayo.
Si kwamba unapenda kazi, bali ni kile utakachokipata kwenye ile kazi.
Aramutse ajyayo ntacyo ari bukureyo, ntabwo yagenda imvura imunyagira.
Akiwa anaenda kwenye ile kazi bila kupata chochote kile, hawezi kukubali kunyeshewa na mvua.
So ni ukuvuga ngo ari motivé na wa mushahara azahabwa ukwezi kurangiye.
Ni kwamba ile mshahara atakayoipata mwisho wa mwezi ndo inamvuta.
Impamvu rero abantu bagendana na Yesu cyangwa bakagendana n'Imana mu ntege nke,
Sasa kinachowafanya watu watembee na Yesu Kristo au watembee na Mwenyezi Mungu katika madhaifu,
cyangwa se bagakorera Imana basa nkaho rwose ari ibintu badahagazemo,
au wakamtumikia Mwenyezi Mungu kwa kimasiara masiara bila kutumia nguvu,
nuko amaso y'imitima yabo aba atarafunguka
ni kwamba macho ya mioyo yao hayajafunguka
ngo babone ibyo bizigizwa n'iyo Mana yabahamagaye,
waweze kuona kabisa kile wanachokiaminishwa na yule Mungu aliyewaita,
bamenye ibyo bizigizwa bizava muri icyo gikorwa bakora cyo gukorera Imana.
na wajue kabisa matunda atakayotoka kwenye hiyo kazi ya kumtumikia Mungu.
Ariko umaze kumenya icyo ukora ikizavamo,
Sasa utakapojua wewe kile unachokifanya matunda yake,
ubwo noneho iyo ni motivation igutera gukora ibyo ukora.
sasa hiyo ndio motivation inakufanya, inakusukuma kufanya ile kazi.
Ikindi ngo iyo amaso yamaze kuguruka,
Lingine, macho yako anapomaliza kufunguka,
ngo umenye itunga ry'ubwiza bw'ishamvu ifite mu bera.
unajua utajiri na utukufu wa urisi wa wale watakatifu,
Noneho umenya n'itunga ry'ubwiza bw'ishamvu ifise mu bera.
na unajua kabisa utajiri wa utukufu wa urisi katika wale watakatifu.
So ubwo umenya ubutunzi Imana igufitiye ubwo ari bwo.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba unajua kabisa utajiri Mwenyezi Mungu aliyokuhifadhia ni wa kiasi gani.
Iyo amaso ataruguruka rero,
Macho yako kama hajafunguka, wewe unakuwa ni kama ni Petro.
uba umeze nka Petero. Umunsi umwe Petero yabwiye bagenzi be,
Siku moja Petro aliwaambia mtume wenzake,
arababwira ati ibintu tugomba kubanza kubimenya neza.
akawaambia haya mambo ni lazima tuwajue vizuri.
Murabizi ko twasize imiryango yacu,
Mnajua tuliacha familia zetu, tumeacha mitumbwi yetu, tumeacha kazi zetu, tukamfuata huyu mwanaume.
tugasiga amato yacu, tugasiga ibikorwa byacu, tugakurikira uyu mugabo. Twe twari tuzi ko azaba umwami w'isi.
Sisi tulikuwa tunajua kwamba atakuwa ni mfalme wa dunia,
Igihe azaba abaye umwami w'isi,
na atakapokuwa mfalme wa dunia hii,
kumbure yazangira minisitiri w'ingabo.
inawezekana mimi angelinifanya ni waziri wa majeshi.
Matayo ukuzi iby'ubutunzi azakugira umukuru w'imisoro.
Wewe Mathayo, kwa kuwa wewe unafahamu mambo ya kiuchumi, utasimama na mambo ya kodi.
Wowe Luka kuko uzi iby'ubuganga, kumbure azakugira minisitiri w'ubuzima.
Wewe Luka, kwa kuwa wewe umeelewa yanayoendana na afya, utakuwa waziri wa afya.
Mariko kuzi iby'itangazamakuru azakugira minisitiri w'itangazamakuru.
Wewe Marko, kwa kuwa wewe unaelewa mambo ya utangazaji, inawezekana kakufanya waziri wa habari.
Mu by'ukuri nibyo bari bizeye.
Ukweli ni kwamba walikuwa wanaamini hilo,
Noneho batungurwa n'uko umugabo atangiye kuvuga ngo ngira mpfe ngende.
na kilichowashangaza wakamsikia Yesu Kristo ameanza kusema ninataka nife niondoke.
Niyo mpamvu igihe kimwe Petero yize amuvuga ngo yewe ntabwo uzapfa.
Ndio maana siku moja Petro akamwambia, akakataa kabisa, wewe kabisa hutokufa, hapana.
Kuko Petero aribaza ati uyu mugabo napfa tumaze imyaka 3 tumwirukanka inyuma twarataye akazi, ibintu bizagenda gute?
Kwa kuwa yeye Petro kwenye akili zake alikuwa anafikiria, huyu mwanaume atakapokufa, tuna miaka 3 tunatembea naye, tumeacha kazi zetu, familia zetu, tutakuwa wageni wa nani?
Petero ashaka ikintu kimumotiva.
Petro alikuwa anataka motivation.
Umunsi umwe rero abwira abigisha ati mwe muretse ibintu tubanze tubyumvikane neza n'uyu mugabo.
Siku moja akawaambia mitume, akawaambia acheni kwanza.
Ngo Yesu ariho agenda n'abigishwa be,
Yesu akiwa anatembea na mitume wake,
ngo bageze mu nzira bariyicarira.
walipofika njiani akakaa.
Yesu akomeza kugenda.
Yesu Kristo akaendelea na safari.
Ageze imbere abona ari wenyine.
Alipofika mbele akaona ni yupo peke yake.
Ahindukiye abaza ati none mwebwe bite byanyu?
Na alipogeuka nyuma akawauliza, sasa nyinyi vipi?
Kubera ko Petero wari watangije iyo ntambara,
Kwa kuwa Petro sasa ndo alikuwa ameanzisha mgomo huyo,
aramubwira ati oya wa mugabo we,
akasema, wewe mwanaume,
ubushize waravuze ngo ugomba upfe ugende,
juzi wewe ulisema unataka kufa uondoke.
nkubwiye ngo ntabwo uzapfa,
Nilipokuambia wewe hutokufa,
urambwira ngo mva inyuma Satani.
ukanikemea kabisa, ukasema toka shetani nyuma yangu.
So none ibi bintu turagira tubyumvikane neza.
Sasa mimi nataka tuelewane kuhusu jambo hili.
Ibuka aho wankuye, nari umurobyi ntunze umuryango wanjye.
Kumbuka mimi uliponitoa, mimi nilikuwa ni mvuvi nikitunza familia yangu.
Ibuka aho wakuye Matayo, yarakora akazi atoza ikore, akabona amafaranga akiba n'ibindi byose bikagenda neza.
Kumbuka ulipomtoa mtoza ushuru Mathayo, alikuwa anapata pesa.
Twese dufite ibyo twaretse,
Sisi sote tuna mambo, kazi tulizoziacha.
twaretse imiryango yacu,
Tumeacha na familia zetu.
tugukurikira ijoro n'umurango,
Tunakufuata usiku na mchana.
aho ugiye hose tuba turi kumwe nawe.
Mahali popote tunapoenda tupo pamoja.
None utangiye kuvuga ngo ugira wigire,
Na umeanza kusema eti unataka kuondoka.
sasa twe tuzasigara turaba.
Sasa utakapoondoka sisi ni wageni wa nani?
Sasa banza utubwire rero uko bizagenda.
Sasa tuambie namna itakavyokuwa.
Yesu aravuga ati icyo kibazo ni cyiza.
Yesu Kristo akasema ili swali ni zuri.
Niyo mpamvu arangije avuga ati munyumve neza.
Ndio maana alipomaliza akawaambia nisikilizeni vizuri.
Ati nta muntu wasize amatongo
Akawaambia hivi, hakuna mtu aliyoacha mashamba, akaacha familia, akaacha kazi, akaacha chochote cha kwake kwa ajili ya habari njema, asipolipwa 100%
asiga umuryango, asiga akazi kiwe, asiga ibikorwa bye byose kubw'ubutumwa bwiza, atazabigarurirwa 100% muri iki gihe, ndetse mu gihe cyiza ahabwe n'ubugingo buhoraho.
na siku za baadaye apewe uzima wa milele.
Petero ati sawa tugende.
Petro hapo akapiga makofi akasema tuendelee na safari.
Aho ati budukomeze urugendo.
Akasema tuendelee na safari.
Nicyo nashakaga.
Ndio jambo hilo nilikuwa nalitaka.
Icyo nashaka kubwira rero, nta motivasiyo iriho nta gikorwa.
Ninachotaka kukwambia ni nini? Bila motivation hakuna kazi.
Buriya niyo mpamvu Imana iduha amasezerano.
Ndio maana Mwenyezi Mungu huwa anatupa maagano.
Ndakubwiza uko tudafite amasezerano kugendana n'Imana byagorana.
Ninakwambia ukweli, bila kuwa na agano na neno lililozungumza na Mungu, kutembea na yeye ni vigumu.
Impamvu Imana iguha isezerano biri kukumotiva.
Unajua kwa nini Mwenyezi Mungu anaongea na wewe, anakupa agano? Ni motivation anakupa.
So niyo mpamvu ivuga ngo iyo amaso umutima wawe yugurutse,
Ndio maana ninasema hapa, macho ya moyo wako yanapofunguka,
umenya itunga ry'ubwiza azaraga abera.
unafahamu kabisa, unajua utajiri wa utukufu wa urithi katika wale watakatifu.
So iyo umaze kumenya ibyo bintu rero,
Na unapojua mambo hayo,
ubonye motivasiyo igutera kugendana n'Imana.
tayari umeshapata motivation inayokufanya kutembea na Mwenyezi Mungu.
Icyo gihe amaso yawe amaze kuguruka.
Hapo sasa macho yako tayari yameshafunguka.
Icya mbere ukamenya ibyo wizigizwa no guhamagara kwayo ibyo ari byo.
Cha kwanza ukatambua kabisa yale unayoaminishwa na ule wito wake ni nini.
Ukamenya itunga ry'ubwiza bw'ishamvu azaraga abera.
Ukajua kabisa utajiri wa utukufu utakaorisi wale watakatifu wake.
Ku murongo wa 19 aravuga ngo
Kwenye mstari wa 19 panasema,
mumenye n'ubwinshi buhebuje bw'ubushobozi bwayo ikoreshereza muri twebwe abizera, nk'uko kwa gukora k'ububasha bw'ubushobozi bwayo kungana.
na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
Si ibyo gusa, iyo tumaze guhishurwa Yesu,
Tunapomaliza kufunuliwa Yesu Kristo,
tumenya n'imbaraga z'Imana zikora muri twe uko zingana.
tunajua, tunatambua na nguvu za Mwenyezi Mungu zinazotumika ndani mwetu ni za kiasi gani.
Noneho tukamenya ko Imana ikorera muri twe.
Na tunatambua kabisa Mungu anatumika ndani mwetu.
So, umuntu wese wamaze guhishurirwa Yesu Kristo,
Mtu yeyote anapomaliza kufunuliwa Yesu Kristo,
n'ibyo bintu bitatu amenya.
ndo hayo mambo matatu anayoyajua.
Amenya ibyo yizigizwa no guhamagara kwayo ibyo ari byo,
Anatambua yale anayoaminishwa na wito wake,
ibyo agatangira kubyiga neza.
na anaanza kujifunza vizuri,
Akamenya itunga ry'ubwiza Imana izaraga abera.
na akajua kabisa utajiri wa utukufu Mwenyezi Mungu atakaowapa watakatifu wake.
Icya gatatu, akamenya imbaraga zikorera muri we uko zingana.
Cha tatu, akajua nguvu zinazotumika ndani mwake ni za kiasi gani.
So iyo niyo fierté rero y'abamaze guhishurirwa Yesu.
Sasa hiyo ndio furaha ya walio tayari wameshafunuliwa Yesu Kristo.
Niyo mpamvu tukubwira ngo ugomba kumenya Yesu ukamuhishurirwa.
Ndio maana tunakwambia ni lazima umjue Yesu Kristo ukafunuliwe,
Icyo gihe uzagenda na Yesu udafite ubwoba,
na kipindi hicho utatembea na Yesu Kristo bila uoga,
kuko ufite motivation ibintu bitatu bikomeye mu buzima.
kwa kuwa wewe ndani mwako una motivation ya mambo matatu katika maisha yako.
So wowe rero wamaze kumenya Yesu,
Sasa wewe ulishamjua Yesu Kristo, umeshamwamini,
waramaze kumwizera, ariko kumbure ntamuhishurirwa.
lakini inawezekana akawa hujafunuliwa.
Niyo mpamvu ukimushidikanyaho.
Ndio maana una mashaka mashaka.
Niyo mpamvu ugera ahantu ukavuga ati ariko ibi bintu bimeze gute?
Ndio maana unafika mahali unasema haya, hapa mbona sielewi?
Ni uko utarahishurirwa ibintu bitatu.
Ni kwamba hujafunuliwa mambo haya matatu.
Ariko umunsi wamaze kubihishurirwa,
Sasa utakapofunuliwa mambo haya matatu,
uzaba ufite impamvu zifatika zo kugendana n'Imana.
wewe utakuwa sasa na sababu zinazoshikika za kutembea na Mwenyezi Mungu.
Uzongera kubaho utanyeganyega,
Wewe utarudi kuishi kabisa ukiwa imara, kwa kuwa utakuwa una nguvu ndani ya Yesu Kristo.
kuko uzaba ukomeye muri Kristo Yesu. Noneho ngiye kugusengera
Na sasa ninaenda kukuombea
kugira ngo uhabwe guhishurirwa Yesu.
ili wewe upate kufunuliwa kwa Yesu Kristo.
Ushobora gufatanya nanjye kwatura isengesho,
Unaweza ukakiri pamoja na mimi ombi hili, useme: Mfalme Yesu, ifunue kwangu, nipe kukujua,
ukavuta Mwami Yesu, nyihishurira, mpa kukumenya, mpa kuguhishurirwa mu buzima bwanjye.
nipe kabisa kufunuliwa kwako katika maisha yangu.
Narakwizeye ariko sindaguhishurirwa.
Nilikuamini, lakini sijafunuliwa.
Ubu ndashaka guhishurirwa ibintu bitatu.
Ninataka ufunue kwangu mambo haya matatu.
Ndashaka kumenya ibyo nizigizwa no guhamagara kwawe.
Ninataka kabisa unifunulie ninayoaminishwa na wito wako.
Ndashaka kumenya itunga ry'ubwiza uzaraga ubuzima bwanjye.
Ninataka kujua utajiri wa utukufu utakaorisi maisha yangu.
Ndashaka kumenya ubwinshi bw'imbaraga z'Imana zikora muri njye.
Ninataka kujua wingi wa nguvu za Mwenyezi Mungu zinazotumika ndani mwangu.
Kora ku maso umutima wanjye Yesu,
Yesu Kristo, gusa macho ya moyo wangu
nkumenye kurushiriza.
nikujue zaidi.
Urakoze Yesu.
Asante Yesu.
Amen.
Amen.
Reka Imana ikore ku maso yawe,
Wacha Mwenyezi Mungu aguse kwenye macho yako,
amaso umutima yuguruke,
macho ya moyo wako yafunguke
maze uhishurirwe Kristo.
na ufunuliwe Yesu Kristo, na maisha yako hayatobaki kama yalivyo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ubuzima bwawe ntibuzongera gusigara nk'uko bwari buri. Mu izina rya Yesu. Amen.
Amen.
Ushobora gufatanya nanjye guhamya iri jambo.
Unaweza ukakiri pamoja na mimi neno hili, hata hilo pia ni kufunuliwa.
Ibi nabyo ni uguhishurirwa. Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray. Amen. Shalom.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Shalom.